Sasa Ngenga.
Unaweza ukasema nini? CCM wana jipya la kuahidi bwana wapiga kura wao uchaguzi wa serikali za mtaa.
CCM hawana jipya la kusema kwa sababu wameshayasema mengi ambayo hakuna hata kwa 5% unaweza ukasifia kwamba umeifanya katika level ya serikali za mitaa ambayo tunasema waliutwaharisha ule uchaguzi 2019 na kuwazodoa wagombea kutoka vyama vya upinzani na kuwasimamisha wagombea wao wakapita bila kupingwa, na hakuna kilichofanyika licha ya mitaa yote kushika, na ile ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kuchafua uchaguzi 2025. Ndio maana walifanya vile kuishika mitaa yote ili wale wenye viti watumike kwa ajili ya mwaka unaofuata wa 2020 kuchafua uchaguzi, na tukaona kwa lile dhamira walioitaka ya kuchafua uchaguzi 2020 ilifanyika, lakini masuala ya kimaendeleo katika jamii, katika level ya mitaa hakuna kilichofanyika
Labda kuna yapi ulioyagundua ambayo Isaac Sumbali hapo anaweza akayasikia ili umwambie kweli hawana jipya la kuahidi?
katika level ya mitaa, kwa sababu issue za ulinzi shirikishi mitaani ni masuala yapo chini ya serikali za mitaa.
Ndio.
Sasa kama mtu unakabidhiwa mtaa unashindwa kuhakikisha kwamba mtaa wako unakuwa salama, japo kutumia vijana ambao ni nguvu kazi inayopatikana kwenye mitaa kwa ajili ya kufanya.
Unahuisanisha na issue ya Panya Road ambayo ilijitokeza wakati walikuwepo, eti ndivyo?
Ndiyo, maana tunaona ilikuwa nafikiri ni mwaka jana maeneo ya Bunju wapi kwa watu walikuwa wanaogopa hata kuenda huko, na wenyewe ndio walikuwa na mitaa, kuna kitu kilichofanyika.
Aha. Isaac, ndio hivyo mnaambiwa bwana, hamna jipya ukianzia ulinzi na usalama.
Kwanza ndugu mtangazaji ajue kitu kimoja kwamba swala la kusema kutokuwa na jipya, ina maana Watanzania leo wangeshakuwa hawapo au hawana amani kama mambo yangekuwa hayajafanyika. Tafsiri ya kwamba kitu hakijafanyika ina maana hali ingekuwa mbaya zaidi.
Aha.
Tafsiri ya kuwa mpaka sasa hivi tuko imara, maana yake kuna kitu kilifanyika, japo kinaweza kisiwe kimefanyika 100%. Swala la ulinzi na usalama, kwanza tukubaliane, ni la kila mmoja, sio swala la serikali tu peke yake au la CCM tu peke yake, ni la kila Mtanzania.
Aha.
Kwa hiyo inapotokea mambo hayo lazima tujue kwamba serikali za mitaa kwanza ni nini? Unajua, unapozungumza lazima ujue serikali za mitaa, yani chimbuko la serikali za mitaa ni nini,
Okay.
unajua eh? Kwa hiyo
Baswari unapata hoja hizo?
Namsikiliza
ukipitia serikali za mitaa kwenye katiba yetu ya jamhuri ni vyombo vya wananchi vilivyopo katika ngazi ya msingi kabisa ya serikali na ambazo huundwa na huendeshwa na husimamiwa na wananchi wenyewe. Hivyo serikali za mitaa zinaundwa kwa mantiki ya kuwawezesha wananchi, wanaume kwa wanawake, kushiriki katika masuala ya siasa, uchumi, upatikanaji na mambo kama hayo.
Aha.
Kwa hiyo unaona
Inahitaji ushirikishwaji. Watu wasije wakalaumu kwamba eti mlikuwa na viongozi lakini mambo yameshindwa kwenda, labda kama walikosa ushirikishaji, si ndio Isaac?
ndo maana yake. Na mimi ninachokisema ni kwamba watu wa serikali ya mitaa ni linki kati ya wananchi na serikali level ya chini kabisa.
Aha.
Sasa ukisema kwamba watu hawakushirikishwa, mimi nimeshuhudia wananchi wenyewe kuna namna pengine huwa hawatoi ushirikiano kwa viongozi wa serikali ya mitaa, lakini pia serikali za mitaa ni kiungo kikubwa sana.
Okay.
Ukiangalia mambo mengi sana yanayohusu wananchi yanaanzia serikali za mitaa. Leo ukienda kutafuta NIDA utaambiwa njoo na utambulisho wa serikali ya mtaa. Ukienda kutafuta kitambulisho cha kuzaliwa utaambiwa serikali ya mtaa. Ukitafuta chochote unaambiwa anzia serikali ya mtaa. Kwa nini? Ndio wanaokujua unaishi wapi, una tabia gani, una mwenendo gani wa maisha.
Aha.
Kwa hiyo unaona serikali ya mitaa ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba serikali inakwenda vizuri. Ndio maana
Baswari unasikia bana? Kwa hiyo kuna una lipi la kusema?
pia na
Kuna namna wao watapata.
nataka nimwambie kwanza, jambo la kwanza nalolizungumzia kunako masuala ya ulinzi kwamba ni swala la kila mtu mmoja. Mwambie tu mfano mdogo, ukiwa wewe mtu mzima unatembea na mtoto mdogo barabarani akakoswa na gari ama akagongwa na gari, analaumiwa mtu mzima. Ndo mfano Kiongozi wa serikali ya mtaa umeamua kuchukua fomu kujaza uwe mwakilishi wa viongozi. Lolote litakalotokea kwa wananchi ndani ya mtaa, tunaanza na wewe kiongozi. Kama walishindwa viongozi kuweka hali ya kiusalama, unaanzaje kwenda kuwalaumu kwamba wananchi walishindwa wenyewe kuanza kujilinda? Lazima tuanze na kiongozi, jitihada gani alifanya, alafu tuje kwa wananchi, kiongozi alifanya hivi, kwa nini na nyie mlishindwa kufanya hivi? Sasa kwa hiyo swala la ulinzi na usalama ni kutaka kuepuka, lakini hakuna hoja aliyoitoa.
Aha.
Ukija kwenye masuala ya NIDA, ama kwa sababu hawa viongozi, nataka nizungumzie swala la TASAF. Kuna mitaa wananchi wake wanapokea pesa za TASAF.
Ndio.
Kwenye viti waliopitishwa 2019 ambao wengi wote wametokana na CCM, wamesababisha tafulani mitaani, wazee wamekosa pesa za TASAF na wenye sifa za kupata pesa za TASAF, lakini pesa za TASAF zinaishia kwenye mifuko yao, kwenye viti vya mitaa na wajumbe wao ambao ni wana CCM, na ushahidi wa hayo yapo.
Aha. Do. Aha, kwa hiyo sasa Isaac, kwa kusema hivyo, hebu labda unaweza kumpa mfano. Kwenye jukwaa mtu anamsikiliza mgombea kutoka CCM anasema nitawaahidi nini na nini. Hebu toa mfano ili Isaac akuelewe kwamba ni ahadi ambayo itaahidiwa na itatekelezeka. Isaac, nazungumza Isaac Sumbali. Toa mfano ili kutoka ACT hapo akuelewe kwamba mwenyekiti kutoka CCM atasimama na ataahidi 1 2 3.
Naam. Kwanza sisi vya kuahidi vipo vingi, na kimsingi serikali za mitaa unapoahidi lazima uhusianishe na serikali kuu,
Okay.
kwa sababu serikali za mitaa haiwezi kutekeleza yenyewe moja kwa moja, zaidi inategemea serikali kuu. Sasa kwa mantiki hiyo, serikali kuu na serikali za mitaa ina uhusiano mkubwa. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema majukumu yapo mengi ambayo na sera zipo nyingi ambazo naweza tukaahidi.
Okay.
Kwa mfano, kwenda kutunga sera za kuweka mfumo wa udhibiti na kuhakikisha serikali za mitaa zinaongozwa vizuri. Unajua sera nyingi sana za mitaa hizi, sheria ndogo ndogo za mitaani bado ni tatizo.
Okay.
Kwa mfano bado mifumo haijawa rasmi. Kwa mfano ya ulinzi shirikishi, unakuta mtaa wa Goba labda wana utaratibu wao wa ulinzi shirikishi, mambo ya taka haya yamekuwa yakipigiwa kelele. Kwa hiyo nadhani CCM vitu kama hivyo tukipewa nafasi ni wajibu wetu sasa kwenda kuboresha zaidi hivi vitu vyote, mifumo ya taka, ulinzi shirikishi, mambo yapo yanafanyika katika kila mtaa umejiwekea utaratibu, lakini kuwepo na mfumo rasmi sasa wa kila mtaa ambao unatambulika kinchi kwamba bana, kwa mijini watu wataendesha taratibu hizo hivi, kwa vijijini itakuwa hivi, ili kusiwe na mikanganyiko ya namna hiyo.
Okay. Sasa ACT hapo hauoni CCM wanakubali kwamba kuna maeneo kwa kweli hayakukaa sawa na tunalo la kuenda kuwaambia wananchi bana, serikali za mitaa kutakuwa na 1 2 3. Hauoni kama wamekiri na wako sawa? Naam.
Nataka nimwambie namshukuru kwa kukubali kwamba hawajafanya, namkubali. Sasa nataka kuambia kwenye swala la taka, hayo anayosema sijui mfumo rasmi ukaundwa wapi ukaundwa wapi, haya masuala ya taka mitaani, huu utaratibu ni wenye viti wa mtaa na wajumbe wanakaa wananchi, tunaweka utaratibu kila juma ngapi tunakusanya taka, malipo ni bei gani, na ulinzi shirikishi, ni mambo yako hivyo. Baada ya wenyewe kujadiliana, kukubaliana, mwisho sana ni manispaa inaenda kuishia manispaa kwa mkurugenzi, anakuwa anajua mtaa gani unafanyika jambo hili, utaratibu ni hivi. Wala sio swala la kutoka Ikulu, ni swala dogo sana la mtaani, alifiki mbali. Sasa hao watu wa manispaa wote wanatokana na chama hicho, wenye viti wanatokana na chama, wajumbe wanatokana na chama, lakini tuna mitaa mingi michafu, wameshindwa kusafisha mitaa kwa kuzingishia kwamba cha utaratibu wa mfumo wa uendeshaji, ukusanyaji taka na ulinzi. Ni masuala ambayo kwa kweli ukimuelezea wananchi ambao wanakumbwa na haya madhara ambao wanatokana na mitaa hii watashindwa kuwaelewa.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Haya ndio mambo ya ngenga hayo, kama ambavyo umesikia ACT, VCCM wote wame
Ndio. Acha waendelee kuumana. Kimeumana.
maana
Unatamani mtu aahidi nini kwenye mtaa wako? Kwa mfano ukiangalia ule mtaa wenu, natamani anakuja kugombea aahidi nini? Sinza.
yako mengi. Sasa mambo binafsi.
Mimi na majirani zangu tunajua ahadi zetu. Lakini sasa hivi sijui, lakini unajua kwenye maeneo ya mijini ahadi ni tofauti sana na maeneo ya vijijini. Kwa sababu huwezi ukasema unaahidi Sinza utawajengea shule sijui nini.
Sasa mtaa anajenga shule. Huku na ile barabara
Umeshafika kwenye mikutano ya mitaa. Unajua ahadi zinatolewa.
Si ulinzi.
Mbunge huyu hapa. Hii.
Yaani wewe ni mtaa au ni mbunge?
Asema nitawaletea, nitawahakikishia mnapata, nitawahakikishia.
Nitawahakikishia.
Hii. Sasa nitakuhakikishia ni barabara.
Sawa bana, hizo ndio ngenga za siasa. Una maoni yoyote pia tuandikie kupitia ukurasa wetu wa YouTube, tupo live pale. Nenda kafanye hivi mambo yaweze kuwa mazuri kweli kweli. Lakini pia pitia kwenye kurasa zetu za Instagram, EastAfricaRadio, Facebook na X, kote huko pia unaweza kutuandikia na tukawa tunasoma maoni yako.
Basi tunarudi hapa.
Haina shida.
97.7 EastAfricaRadio Tanga. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu. Mimi nataka unitegeshee station ya kueleweka babu, mimi nataka kusikiliza ngoma ya.
Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani. Station gani hiyo?
Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, sinaambia inasikika East Africa nzima wewe.
Wewe kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Kwa kweli tulikuwa tufahamu. Niwashukuru tu vijana wangu ambao wamekuja na hii idea. Tulikuwa tunakwenda, ujue, wengi tunajua kwenda kuona watoto yatima, kuona wajane, lakini kuna kundi ambao tunalisahau ambao ni la muhimu sana. Kwa kwetu sisi huu utakuwa ni mwanzo na tutaendelea kufanya hivi mara kwa mara.
Tuliona ni vizuri tukashiriki katika kuleta tabasamu kwa mabinti zetu ambao wengine ni wadogo zetu, wengine ni watoto wetu, kwa sababu tunajua kwamba kuna changamoto ambayo wanaipitia hasa inapofikia wakati mtu anaweza kukatiza masomo kwa ajili ya hedhi isiyo salama. Kwa hiyo basi ni vizuri tukaungana nao.
Ukimsaidia mtoto wa kike unaisaidia jamii.
Tumefurahi sana kuungana na nyinyi, tunawapongeza kwa kazi mnayoifanya. Mimi ni msichana pia, ninahitaji kutumia hizi pads pia, kwao ninawajali na hata hao pia ambao wako huko sehemu ambazo at least wanakuwa na uhitaji wa kutumia hizo pedi. Tunawashukuru sana, tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi. Tuseme Selcom Bank tunawapenda na pia tumewaweka moyoni.
East Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA tunakukaribisha katika kampeni yetu ya Namthamini ili uweze kuchangia taulo za kike, vifaa vya ujenzi, tuweze kumweka mtoto wa kike shuleni.
Namthamini, nasimama naye.
Watu wakang'aka, vitu vikawaka, vitafunwa vikang'atwa. Mkali wa kupika maandazi akapatikana wilaya ya Kinondoni, Bicheka Chiduo. Haya sasa, mamalishe wote tukutane wilaya ya Ubungo pale Mabibo, uwanja wa soko la ndizi, Jumatano ya tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024 mapema asubuhi, tukimtafuta mkali wa kupika chapati. Njoo na vyombo vyako vya kupikia chapati, mengine yote tuachie sisi. Zawadi kibao kutolewa, ikiwemo viwanja, friza, majiko na nyingine nyingi. Njoo wewe, rafiki na nduguzo, ushuhudie mkali wa chapati Tanzania. Mamalishe 2024 imedhaminiwa na Airtel Money, Mwendapole Real Estate Company Limited, Kilimanjaro Institute of Technology and Management, Jaden Home Store na Eco Africa. Mamalishe 2024, bila wewe hatutoboi.
Azam TV tumekuja na kubwa na kubwa lingine. Baada ya kukupa menyu iliyokamilika, sasa tunakuongezea zaidi. Unapata kisimbuzi cha antena bure.
Kuanzia Novemba mosi ndani ya Azam TV, hatuachi kitu wala mtu. Hii ni kubwa, kila mtu ataonja. Umesikia vizuri? Jisevie kisimbuzi cha antena bure na uweze kutazama burudani zote za moto za michezo, tamthilia, filamu, vipindi vya watoto, comedy, Muziki na habari zote kwa unafuu zaidi.
Hakika menyu imekamilika. Lipia kifurushi cha miezi miwili tu kwa shilingi 28,000 na upate kisimbuzi cha antena bure. Usikose hii ofa kabambe. Njoo ungane na familia ya Azam TV. Menyu imekamilika, hatuachi kitu.
Menyu imekamilika, karibu mezani.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Hizi ndio zile za wajanja wa enzi hizo.
Ready or not, here I come.
Ikiingia kali, ikitoka kali. Ni ngoma juu ya ngoma za kitambo zinachapwa hapa hapa na DJ
EastAfricaRadio
45 King.
Kila Jumapili kuanzia saa 10 jioni hadi saa 12.
We got the DJ Dare.
DJ Dare.
Mimi ni professional.
Professional DJ. DJ Dare. Dare.
EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.